Mtazamaji wa Niyako TV, karibu na siku nyingine. Jina langu ni Hamadi Kombo. Nimefunga safari hadi maeneo ya Azura huku na nitaweza kuzungumza na miongoni mwa bondia vile vile ni comedian handsome, si mwingine bali
Hapo umenikosha hapo. Comedian.
Handsome.
Comedian.
Handsome.
Comedian.
Handsome.
Ni mimi hapa.
Kama unavyomshuhudia hapo mkali wenu Miraji, na tutaweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na career yake hii ambayo Handsome.
Comedian. Comedian.
Handsome. Makuzi sana, hata 2000 ameshindwa kunitunza. Katika hiki ambacho tumekuja nacho siku hii ya leo tutaweza kuzungumza kuhusiana na career yake hii ya boxing na vile vile career yake ile ambayo alianza nayo ya comedian na vitu vinginevyo. Inakuwaje bwana?
Kama ndugu yangu.
Shwari.
Anaitwa Bwana Hamadi Bwana Hamadi Kombo.
Kombo. Ko.
Kombo. Bwana anaitwa Kombo. Kuna dada moja anaitwa Bella Kombo. Unamjua Bella Kombo?
Namsikia.
Mwimbaji wa ngoma za Injili. Umefanana naye sana. Hivyo hivyo.
Watazamaji mje mtuamulia hapa.
Hatari, eh.
Haya, tuendelee. Bwana, kwanza nikupongeze kwa kile ambacho nakifanya, nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umetoka kuifanya wiki iliyopita. Naona mkono hadi leo bado unajisikiaje kwanza?
Kwanza mkono mwanangu noma. Mkono nauma kiukweli kabisa. Na nichagundua ngumi zinauma. Shamadi bwana, ngumi zinauma. Lakini ni uthubutu tu wa kufanya. Nimepambana kwa namna yangu. Nimejitahidi kwa namna moja ama nyingine kwa sababu kutetea mkanda na leo niko nao huu kwa kile kibaba Bwana Sheikh Hamadi Kombo sio masiala.
Jasho lilikutoka.
Jasho, damu, wasiwasi, uoga. Kwa hiyo nimejitahidi sana kiukweli.
Homa za hapo na hapo.
Mwili, unaona mwili, jeshi hapa nchini. Ndio maana wazungu zetu mtu bondia wa kupigana anakuwa chumba chake cha madokta, yani sijui ndio ICU mnaita sijui kitu gani, yani anaenda kufanywa Check up.
Para check up. Mwanzo mwisho.
Baba, ngumi Baba, ngumi zinauma.
Kwenye kucha hadi kwenye nywele.
Ngumi. Ukiona mtu anapanda ulingoni, huyo mwanaume mheshimu. Mwache huyo kajitolea maisha.
Kwa wale ambao wanawadharau mabondia wakiona sio kitu unawaambiaje?
Ako sawa kiakili. Yaani hao walaaniwe. Yaani mtu yote ambaye anamdharau.
Pale anaona poa pale mnavopanda panda. Moja, sekunde ngapi zile? Dakika 3 anaona kawaida.
Dakika 3, dakika 3 za ulingo baba, sio masiara. Sio masiara shamani. Nimepigana raundi, nimepigana lakini ile pambano langu la juzi lilikuwa noma kwa sababu raundi 8. Raundi 8 unazionaje mwanangu?
Sio poa.
Za moto.
3 mara 8.
3 mara 8 ndugu yangu.
Dakika kama 24.
Dakika kama 24 hapo mwanangu, shida, sasa, dakika 24 unapigana tu hivyo. Sijui unaelewa. Yaani dakika 24 unapigana. Yaani kama vita mwana, yaani kama vita vya dunia. Yaani miaka 24 mnapigana kila awe. Ngome zinauma.
Kwanza Miraji, umecheza mapambano takribani matano ukihesabu na lile la juzi. Lakini kwa nini kwenye pambano hili ulikuwa unaonekana una wasiwasi? Hata ulishawahi kunitafuta ukaniambia, hiki kibaba hiki sio poa. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Always mimi na nidhamu ya mpinzani wangu kila ninayekutana naye mpinzani wangu. Mimi tangu naanza ngumi rasmi sijawahi kumdharau mpinzani yeyote yule. Hata leo ikitokea cameraman sijui ajui ngumi, lakini kisema nipigana na ngumi lazima niwe na wasiwasi kwa sababu mwisho wa siku
unajua amejipangaje.
Ajui amejipangaje, lakini ngumi ni mchezo wa kuwaiana. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili usiharibike sura kana sura ambayo kama Bibu Pengo kwenye ngumi, inabidi uwe very makini na opponent yako. Mheshimu opponent. Ukimheshimu, ukimwogopa, ukimhofia, utakuwa unacheza kwa utulivu sana. Unajua akipiga hapa napiga hapa, utakuwa na mathematics nyingi sana kichwani. Lakini ukisema mpinzani mimi namuweza, utakuwa unakuwa tu kama nguruwe, utakupiga.
Mradi.
Sasa mimi plan yangu, sitaki kufanya ugomvi katika ngumi. Mimi nataka nionyeshe mchezo wa ngumi. Nataka ni box. Nicheze, nitembee, nipige counter attack. Yani nataka ninyamburike watu waone, kwa sababu mimi sifanyi, mimi nimeingia katika ngumi, mimi mchekeshaji. Sija kutafuta umaarufu. Ila nimekuja kuonyesha watu kwamba ngumi zinachezwa hivi. Watu wengi wanawaza wanafika mimi nataka nipige KO, ndio mimi sasa kupiga KO. Mimi hata mtoto penzi wangu ajue akikutana na mimi, asitaki kufanya ugomvi na mimi, atakosa kuonekana. Onekana wazungu waone, au wanamchiki mtoto. Leo tunamzungumzia mtu kama Benedict au kama Terence Crawford au kama Steven Shakur au Gavona, kwa sababu hawaingii katika level ya kupiga KO. Wanaingia sababu kuonyesha mchezo. Huko unamkipa unaona, wacheke Benedict anavyocheza. Ndio mimi na kuinspire na wale. Lakini mimi si kuinspire na bondia wa kibongo eti sababu kinipiga tu KO tu pupu ba.
Hata second nani raundi ya kwanza anafurahia.
Mimi sitaki hiyo. Sasa tu, okay, tutachoma kila hapa maana unapiga tu raundi ya kwanza unashinda. Utapendaje Ulaya? Ulaya mtu ataona vipi? Onyesha mchezo mtu apate burudani. Sasa udugu kumchukua ladha. Kuwa na test. Hiko ndio ambacho nakifanya.
Umemzungumzia hapo Habibu Pengo, kulikuwa na skendo ya kutaka ucheze naye. Vipi ile iliishiaje? Au anakuogopa?
Sikaniogopa kanikimbia Habibu Pengo. Habibu Pengo kanikimbia.
Mfupa mgumu ule.
Hamna, hakuna mkate mgumu mbele ya chai brother.
Ah, kina nani Mfaume wote wanaojua.
Kaka, tunaenda kumpiga Habibu nini Hashim Masungo wa bondia wao, nimetoka kumaliza naye mgumu, ana nguvu kuliko hata Habibu Pengo. Wanipe Habibu Pengo.
Au sio? Mapromota amesikia huku Miraji mkali wenu amesema mumpe Habibu Pengo aruke naye awaonyeshe jinsi anavyopigwa. Bwana
Wanipe Habibu Pengo aone nani? Yaani Habibu Pengo sio unaona. Yaani Habibu Pengo sio nasema mgumu ule, bondia sio je kudondoka ule, sio anasema wenyewe. Okay, sasa mimi namdondosha wewe amini. Namdondosha mapema yule.
Mapema.
Yaani tena yule simpike, yaani namdondosha alafu sifanyi finish, namdondosha tu chini analewa, alafu narudi nyuma.
Kuna kamba
Anyanyuke, yaani nataka nimpige kila raundi moja mpaka raundi 8 maumivu tu ule. Kwa sababu sichezi na raundi 6.
anakusikia
Naambia sichezi na raundi 6. Na nani napiga nani raundi. Yaani napiga, yaani yule anapiga mwanzo mwisho mpaka maumivu na feel yule Habibu Pengo.
au sio?
Namkataa yule. Namshiba ile brother, nampenda. Mimi kila bondia ambaye napenda kila bondia wote naheshimu. Lakini kwenye ulingo, hawa wadogo zangu wote hawa.
Mabondia wote anasema ni wadogo zake kwenye ulingo bwana. Mmemsikia bila shaka mtamjibu kwa namna yenu. Kwenye ile fight ambayo umecheza kuna baadhi ya fight, kuna baadhi ya round ulikuwa unaonekana unapokea sana vitasa. Ile ilikuwa inatokana na nini kwanza?
Ndo ngumi ndo mchezo kupigana, kuoiana. Kuna muda lazima ukubali kitasa kuingie ili bado ufanye marekebisho. Sasa kuna muda ule akupana nipiga mimi kwa sifili chochote. Kuna muda ikabidi nikae hivi, ibidi nikae hivi anipige, nipokee, ni kidogo nipate na hasira.
Damu ishachemka.
Kwa sababu mwisho wa siku alikuwa ananipiga hasira zipi. Kwa hiyo ikabidi nayagisha hivi anapiga lakini hazina maumivu.
Ah, kumbe ilikuwa makusudi.
Kaka, mimi hatari, mimi ni Crawford wa Bongo, Terence Crawford wa Bongo ndo mimi.
Eh?
Ash.
Waambie wa Tanzania hapo, wewe ni nani?
Bwana Terence Crawford wa Bongo ni GOAT of the boxing Tanzania. Mimi ni GOAT.